Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Naam. Tutaangalia kitabu Salam katika tambihi yetu ya leo katika Riyadhus Salihin, babu fadhlu salami wal amri bil ifshaihi. Tunaangalia kitabu Salamu kutoka katika mlango unaitwa fadhila za kutoa salamu na amri ya kuisambaza. Tuangalia katika mrengo wetu na mazingira yetu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah aliye juu aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu, enyi mlioamini msiingie katika majumba yasiyokuwa yenu mpaka muombe ruhusa. Msiingie katika majumba yasiyokuwa yenu mpaka muombe ruksa. Watusallimu ala ahliha, na kutoa sala, kuwatolea salamu watu wake walio mule ndani. Msiingie. Na hii ina hikma nyingi. Kufika katika nyumba umesukuma, umegonga, hukuitikiwa, unaingia. Sasa katika ulimwengu wa leo, ndugu zangu, unaweza ukaingia, kumbe ndani kulishapita uhalifu. Mfano, chukulie mfano huo, kulishapita uhalifu ndani, alafu waliofanya uhalifu washenda zao. Umefika, umegonga, hukuitikiwa, kurupu, unaingia ndani. Unafika, unakutana na yale mazingira. Wale wakati wanaondoka hawakuonekana. Wewe wakati unatoka baada ya kukuta yale matatizo, watu wanakuona. Hujanunua kesi. Huyu ndio tuliyemwona anatoka. Sasa mpaka uje upatikane ushahidi haukuwa wewe saa ngapi, ushaumia, ushaumia kweli kweli. Kwa hiyo Allah ametutangulia kabla sisi hatujafikiri wala hatujajua kipi kitakuwa. Allah alishatutangulia. Anatuambia usiingie, usiingie. Yaani kitendo cha kutekeleza hii amri ni ibada, lakini la pili pia kuna siri kubwa ambayo imejificha katika hili. Kabla ya kuangalia sijui watu wa ulimwengu wanasemaje, Allah alishatuambia usiingie. Angalia, unaingia unakutana na shari kama hizo, badala yake unanunua kesi ambayo haikuwa yako. Katika Sura Tauba aya ya 27 Allah analizungumzia hili sala la shagonga na amri zimekuja, toa salamu, toa salamu, toa salamu. Gonga mara ya kwanza, mara pili, mara tatu. Umegonga, umeitikiwa, ahlan sahlan, karibu. Haitoshi, na wewe toa salamu. Usikie watu wanaitikia wa alaykum salaam, unajua sawa, kia ndani. Umejihakikishia amani iko ndani. Kwa hiyo achilia mbali kwamba ni ibada, lakini kuna vitu vya kilimwengu hapa ambavyo pia ni vingekuwa hatari kwako, umeviepuka. Kuna Uislamu, Allah anatuambia faqim wajhaka lidini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah dhalika dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Elekeza uso wako, maana yake elekeza maisha yako fi dini hanifa, katika dini ya maumbile. Kwani huu Uislamu fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, ndiyo maumbile ambayo Allah amewaumbia watu, huu Uislamu. Bila kujali huyu ni Muislamu au ni Mkristo, ni kafiri, ni pagani, ana yuko wapi.
Huu Uislamu ndilo umbile ambalo Allah kawaumbia watu. Yani watu, hii mifumo ya sheria iliyopo katika Uislamu ndivyo Allah alivyowaumbia watu hivyo. Wewe buni yako, lakini utarudi hapa hapa. Maumbile hayako hivyo. Fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Allah. Si unaona wale wanaosema kuna watu wanatakiwa wakae hawaowi wala kuolewa, wanaishi tu, matokeo yake nini kinatokea? Sasa sio maumbile ya binadamu, hawakuumbwa hivyo. Labda awe mgonjwa, lakini mzima wa afya, akishindwa kwenye nuru atafanya kizani. Alimradi maumbile yatimie. Fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, haya ndiyo maumbile Allah kaumbia watu. Akamwambia mwili mmoja, kwa hiyo watu mmoja tu, mke mmoja mume mmoja, anaenda hivyo, mke mmoja mume mmoja, lakini baadaye huyo wa pili na watatu na wanne na watano hawajulikani. Sawa, si mmekataa ndio wawili au watatu huku hakuna, lakini hao wengine wasio rasmi hawajulikani, wamo. So fitratallahi allati fatara an-nas alayha, hayo ndio maumbile Allah kaumbia watu hivyo. Yako mambo mengi ambayo tunaweza kuyathibitisha, lakini waqala taala, na akasema Allah mtukufu, fa idha dakhaltum buyutan, mtakapoingia katika majumba, fasallimu ala anfusikum, fasallimu ala anfusikum, toleaneni salamu. Haina maana jitoleeni salamu, maana yake anfusikum atasema jitoleeni salamu, lakini maana yake toleaneni salamu wenyewe kwa wenyewe. Fasallimu ala anfusikum, ukileta tafsiri ya moja kwa moja jitoleeni salamu nafsi zenu, si ndio? Lakini fasallimu ala anfusikum maana yake jitoleaneni salamu nyinyi kwa nyinyi. Salamu gani? Tahiyatun min indillahi, ni salamu inayotoka kwa Allah, mubarakatan, yenye baraka, iliyobarikiwa, tayyibatan, iliyokuwa nzuri. Sio shikamoo, shikamoo marahaba, sawa, ni heshima kwa sababu ndio tushakuwa hivyo, tumezoeshwa hivyo. Lakini je, kwa maslahi, ina maslahi gani? Salamu ya Allah ina maslahi. Mubarakatan, ina baraka, imebarikiwa. Tayyibatan, ni nzuri. Katika surati Nur ya 61 kuna sifa mubarak, mubarakatan, hii salamu ina baraka. Assalamu alaikum, salam ziwe juu yenu. Wa rahmatullahi, na rehma za Allah pia ziwe juu yenu. Wa barakatuhu, na baraka zake Allah ziwe juu yenu. Nani asiyatakayo katika maisha yake? Salamu iwe juu yenu na rehma ziwe juu yenu na baraka za Allah ziwe juu yenu. Hata kafiri anataka, hata mpagani anataka. Sasa Waislamu wanatakiwa kila wanapokutana waseme hivyo. Wagonjwa wanataka hivyo, waambiwe maneno haya ni dua. Wazima wanataka waambiwe ni dua. Walioko magerezani wanataka waambiwe salamu iwe juu yenu. Yuko kwenye shida pale, aambiwe salamu iwe juu yake. Dua yake ikiwa amina, maana yake anaweza kupata salama akatoka mule. Salamu iwe juu yenu. Mgonjwa yuko katika shida ya maradhi, inawezekana Allah akasema ikawa amin, mara ikawa sababu ya usalama wa afya yake, akatoka katika dhiki. Salam alaykum wa rahmatullah, rehma za Allah. Kuwa na afya ni rehma.
Umeikosa pengine afya, umekosa amani. Rehma ya Allah ikija kwako, manake utapata amani. Umekosa uhuru wa maisha, rehma ya Allah ikija kwako, inawezekana ukaupata uhuru wa maisha. Umekosa uhuru wa kipato, maisha ni magumu, rehma ya Allah ikiwa kwako unaweza ikawa sababu ya kupata kipato. Kwa nini usipende kuombewa kuipata hii rehma? Wa barakallah, wa barakallah, na hizi baraka za Allah, wa barakatuhu, wa hau yaudu ila Allah, ile ha inarudi kwa Allah. Wa barakatuhu, kwa maana wa barakallah, na baraka za Allah ziwe juu yenu. Sasa hatusemi watu wasiambiane shikamoo na marahaba, kwa sababu ndio heshima zenu, tumezoea hivyo, lakini japo hazina maslahi yoyote kimaisha ya kiuchumi, ni afya tu ya heshima, afya ya heshima. Lakini hii salamu ya Allah ameisifu Allah mwenyewe, anasema ni salamu ambayo ndani yake ina baraka. Ina mambo mawili, amesema mubarakatan tayyibat, ni yenye baraka na iliyokuwa nzuri. Waqala ta'ala wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha, namna mnapotoleana salamu, mnapotoa salamu. Wa idha huyitum, mnapotoa salamu nyinyi au mnapotolewa salamu, bitahiyatin, mnapotolewa salamu, fahayyu bi ahsana minha, basi nyie jibuni kwa iliyokuwa bora zaidi kuliko ile mliopewa. Au rudduha, au rejesheni kama mliopewa. Mnapoambiwa assalamu alaikum, basi jibu kwa iliyo bora zaidi, sema wa alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Au rudduha, arejesheni kama jinsi ilivyotolewa. Pengine kamaliza mwenyewe aliyetoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, rudduha, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu haina ziada hivyo, wewe umetoa, rejesha kama vile. Hii katika Suratul Nisa aya 86. Waqala ta'ala hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim, je, imekujia habari ya wageni wa Ibrahim almukrimin, walioheshimiwa, wale malaika walipofika na sura za kibinadamu kwa Ibrahim. Ibrahim kaona watu mashallah, wageni wametoka mbali. Idh dakhalu alayhi faqalu salama, walipoingia wakasema salam salama. Malaika wanaingia ndani ya nyumba wanatoa salamu. Tukikutana baina yetu toleane salamu. Salamu, watu wanaojua thamani. Salamu ni dua, salamu ni maneno matukufu, ni matamshi matukufu ambayo yametolewa, yamefundishwa na Allah, yamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salamu hutolewa mbinguni na malaika. Hata watu wale wanaosoma vitabu vya zamani wataona hata kule malaika walipomfikia Maryam wanamwambia salamu Maria, umepewa neema. Salamu. Hakumwambia shikamoo, anamwambia salamu Maria, umepewa neema. Yani ya kule kwenye vitabu vile vya Torati, Zaburi, Injili, kule kwenye Injili kule.
Salamu. Wayahudi walikuwa wakitumia neno shalom, mpaka leo wanatumia shalom, ndio hiyo salamu. Haya maradhi tuliyokuwa nayo ndugu zangu, sio kila kitu kinatibiwa na dawa tu, hata mifumo yetu ya maisha ni tiba. Sisi tulivyoumbwa na sheria tulizopewa ni vitu vinavyoendana. Kuna baadhi ya sheria tumepewa ili iwe ni sababu ya kusababisha tuwe salama. Ukitoa salamu umemwombea dua mwenzako, na yeye akiitikia akakuombea na wewe dua, zinashinda kutwa nzima. Ukikutana nawe asalamu alaykum, asalamu alaykum, wa alaykum salam, asalamu alaykum, wa alaykum salam, asalamu alaykum, kutwa nzima mko hivyo, asalamu alaykum. Amani ya moyo inapatikana, amani ya viwiliwili majumba yetu. Kuna mabalaa mengine yanaondoshwa kwa sababu ya hizi dua tunazozileta katika njia ya salamu. Wewe hujui tu, hayo machache unayaona basi yashachujwa hayo. Kuna mengine yalikuwa yakukute wewe, lakini Allah ameepusha kwa sababu ya hizo dua hizo. Asalamu alaykum, wa alaykum salam, asalamu alaykum, amani, salamu iwe juu yenu, na wenyewe pia iwe salama kwenu. Salama iwe juu yenu, na nyie pia salama iwe juu yenu. Salama iwe juu yenu pamoja na rehema za Allah, na nyie pia salama na rehema za Allah ziwe kwenu. Salamu za Allah na rehema za Allah na baraka zake ziingie kwenu katika majumba yenu, nanyi pia salamu ya Allah na rehema za Allah na baraka zake ziingie kwenye majumba yenu. Haya, nyumba imekosa baraka, mabalaa na nini, huku dua zinaombwa, Allah ataacha kutupunguzia, yanapungua. Salamu sio kitu kirahisi rahisi tu ukawa unakichukulia tu. Anayekataa salamu amekataa kheri mwenyewe, amekataa kheri mwenyewe. Tunamwambia asalamu alaykum, anakuambia salamu, assalamu alaykum, salamu. Yaani hataki ile salamu, anataka unamkera. Hataki kumwambia asalamu alaykum, anataka umwambie mambo poa. Asalamu alaykum, poa. Bwana nimekwambia asalamu alaykum, ah salamu. Wewe sio Muislamu, Muislamu. Mwingine anakuambia kwani lazima, kwani tunalazimishana? Yaani huyu kapigwa muhuri. Hataki kheri yeye, hataki kheri. Kwani kafiri ukimwambia hatua kwa hatua ni kwa nini haupendi Uislamu? Yaani ukienda hatua kwa hatua mbona hana hata sababu? Uislamu anakataza ulevi. Je, ulevi jambo zuri? Baya, hata yeye anakubali. Uislamu unakataza wizi. Je, wizi jambo zuri? Baya, hata yeye unakubali. Uislamu unakataza uzinifu, unakataza liwati, unakataza robbery, ukabaji, ujambazi. Je, ni jambo zuri? Si zuri, hata yeye anakubali. Sasa ubaya wa Uislamu uko wapi? Kwa nini uwe wa Muhammad? Sasa swala ni kwamba yale mafundisho ubaya wake uko wapi? Uislamu ni haya maisha. Uislamu umejenga nidhamu ya maisha kwamba watu waishi hivi na wasiishi hivi. Sasa zile nidhamu za maisha zilizojengwa ndani ya Uislamu, wewe ambaye si Muislamu unaona lipi wewe unalichukia? Unaona kwamba hapa Uislamu sio, wewe linakukera nini? Ambao unasema hili Uislamu hauwezi kwa Mungu kwa hili. Hebu tuambie lipi? Yaani wao wanaweza kukataa Uislamu in general kwamba tutaki Uislamu baya na nini na nini, lakini mdodosee kimoja baada ya kingine, naambia je hiki, atakwambia hiki kizuri na hiki kizuri. Haya, kinachosababisha wewe ukatae Uislamu ni kwa sababu unapenda maovu. Uislamu hautaki maovu, unataka uruhusiwe uendelee. Basi hata hii kama ni hivyo, hata serikali zetu pia zinakataza maovu, na ndio maana zikaeka magereza na askari wa kuwakamata waovu. Mwizi anatamani angeachwa aibe tu alafu asikamatwe, lakini akikamatwa atapelekwa kule, atahifadhiwa, mwisho kesi itakwenda, atakaa gerezani. Angetamani asipae kae gerezani, aruhusiwe aibe tu. Sasa wakati aruhusiwa kuiba, kuna mwingine anakosa amani kwa sababu ya wizi wake. Haiwezekani ulimwengu uwe hauna utaratibu, watu waishi tu, haiwezekani.
Uislamu umeumanage ulimwengu kwamba maisha yawe katika staili fulani ambayo nafsi zitakuwa salama. Kila mtu awe na uhuru wa maisha yake na awe na mipaka ya maisha yake ambayo hayo hayataingilia mipaka ya wengine. Ndiyo maana ya kuwa Waislamu. Kwa hiyo leo tumesimama katika hili la salam, na nisingependa nikatize bila kupata japo hadithi moja, maana tumesoma aya hizi na mwisho tumeisoma hiyo suratu Dhariyat, hal ataka hadithu dhaifu Ibrahim. Hapa tunaonyesha malaika walipotoa salam wakaambia salama, kwa maana salam, assalamu alaikum. Wa ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayul islami khaira, ayul islami khairun. Anasema mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni amali gani katika Uislamu iliyokuwa bora sana? Katika Uislamu amali gani bora sana? Qala tut'imu ta'am, tut'imu ta'am, kulisha chakula, amali bora sana. Mwenye njaa, sio kulisha ovyo ovyo, kulisha wenye njaa. Kaja mtu ana njaa, hali yake ngumu, akakulilia, ukamtenga mahali. Sio lazima ulishe nchi nzima, ukalisha mji mzima, hapana. Ukamkuta mwenye njaa ukamchukua, ikawa ndio tabia yako. Ukiwakuta wenye njaa wale unawalisha, wapa chakula. Bwana mpe chakula wewe. Ukachukua wakati mwingine vyakula ukapeleka kwenye nyumba ambayo unajua hapa kuna shida ya chakula. Tutimu ta'am, katika amali bora kabisa kulisha chakula. Wa taqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Na jambo jingine ni kumtolea salamu unayemjua na usiyemjua. Sio mnakuwa kama mko Ulaya, unasikia watu wako busy kweli kweli, watu wanapigana vibega tu, pupu huyo akaenda huyo sana sana, akikuheshimu utasikia hai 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 hai, ndio shaisha hiyo. Sasa hai maana yake nini? Akamwambia hai maana yake kama hujambo. Sio kweli. Hai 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 maana yake hujambo. Lakini sisi Waislamu tumeambiwa tolewa salamu. Akitoa salamu maana yake sema assalamu alaikum. Unayemjua na usiyemjua mwambie assalamu alaikum. Yaani mnaombeana dua mpaka na watu hamjuani, mnaombeana dua. Raha gani? Raha iliyoje kwa mtu kuwa katika Uislamu. Unamwombea dua usiyemjua na asiyekujua anakuombea dua. Maisha yako hivi kutwa nzima. Toa salamu, sauti toa, asikie kabisa umemwambia salamu alaikum. Pita barabarani kutana na mtu, asalamu alaikum, alaikum salam. Tunapita barabarani huko tunakutana na watu, hata watu wajue salamu alaikum, alaikum salam, humjui hata anatoka wapi, lakini nidhamu ya maisha imeandaliwa hivyo. Hebu angalia katika ubinadamu, asalamu alaikum, alaikum salam, umeenda pumi anguka, yule mtolea salamu hawezi kugeuka kuangalia, ukanitolea salamu, mbona kaanguka? Tageuka. Salamu inatengeneza amani katika moyo, inajenga mahusiano fulani katika moyo ambayo yanasababisha umeshamtolea salamu, humjui hakujui, lakini kitendo kwamba ulimtolea salamu Umedondoka ghafla, limetokea tatizo ghafla, anageuka ukanitolea salamu, mbona hivi? Bwana vipi bwana, imekuwaje? Kilichomkurubisha zaidi ni ile salamu. Kaniambia dua sasa hivi, wewe vipi, imekuwaje? Jamani wenzetu. Lakini kibega kibega kwa heri unaanguka kule, wanapita au ambiwa wenzetu huko, unaweza ukaanguka hapo, watu waendelea na safari zao, hakuna mtu anayeaje. Waje watu wa serikali huko ndo watakuja kuangalia imekuwaje hapo. Watu hawaingilii mambo ya watu wengine, kila mtu na maisha yake. Subhanallah. Faqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim walakin aktharu an-nas la ya'lamun. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati mina salihin. Nani atajitenga na mila ya Ibrahim akauchukia Uislamu isipokuwa ameitia nafsi yake katika upumbavu. Aliyechukia Uislamu kaitia nafsi yake katika upumbavu mwenyewe kwa khiari yake. Tia nafsi katika dustbin huko. Walaqad istafainahu fi dunya, tulimchagua Ibrahim katika dunia, wa innahu fil akhirati mina salihin, na akhira Ibrahim katika waja, katika watu wema. Uislamu. Tunateseka na shida na nini na nini, wakati mwingine kuna sehemu fulani tumeuacha Uislamu kidogo, Allah katutikisa kidogo ili turudi. Hii misukosuko, maradhi, wakati mwingine Allah akakutikisa kidogo ili urudi. Usiseme dawa tu, wakati mwingine na wewe mwenyewe angalia, kuna mahali umetikisika kidogo, Allah anataka urudi. Pengine usingepata hiyo misukosuko, usingesikia haya leo hapa. Ungekuja kufanya nini? Allah kataka uje usikie. Yaani ile misukosuko yako Allah alitaka leo uje usikie hapa. Sio kila shari ni shari, eh? Kuna shari zingine zinakuwa kheri. Yaani ni shari kwa nafsi yako, lakini mbele ya Allah ni kheri. Lakini kheri hiyo ameiandaa ipatikane ndani ya shari. Upate shari alafu hiyo sababu ya kuipata hiyo kheri. Kwani hata watoto wanapatikanaje? Wanajua kina mama. Wanadhani kheri ile shari, lakini shari ndani yake inapatikana kheri. Kifo na uhai vimekaribiana hivi, chochote kinaweza kuamuliwa, alafu baadaye ndio inapatikana mtoto. Sasa ukija mwanangu, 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 furahi, lakini kapitia kwenye shari kubwa. Wakati mwingine kheri zingine zinapitia kwenye shari. Sisi sote hapa tumesababisha watu wamepita katika shari, ndio tukawepo sie. Hatari zimewakuta. Allah rahimu, wengine wamepita kabisa baada ya sisi kutoka, wao ndio Allah ikawa sababu yao kutokuwepo tena duniani. Pita shari kwanza, alafu kheri ndio inapatikana. Kwa hiyo tutwimu taama, kulisha vyakula, wa taqra'u salama, na kueneza salamu au kutoa salamu kwa nani? Ala man arafta wa man lam ta'rif, kwa uliyemjua na usiyemjua, tolea salamu. Inshallah tambihi yetu ya leo imesimama hapa katika sala ila salamu. Simama hapa. Ina mahusiano, naweza kusema na magonjwa, maradhi yetu, inahusiana. Hii salamu ndio tunaombeana hivi. Sio mpaka mtu akae asome ruqya ndo uamini kwamba umepata dua au ndo umesomewa. Hii nayo ni dua. Salamu. Dua.
Inakuja automatic. Mtu akishaizoea basi inakuwa ipo tu automatic, kutwa nzima unayo. Allah atuwafikishe, aturahisishie mazito yetu, tuondoshe yenye kutukera, na zitengeneze njia zetu, atengeneze tabia zetu na familia zetu, atujalie kuwa miongoni mwa waja wema. Naam, inshallah.